Nimemwelewesha yule ambaye alionipa dawa kwa mara ya kwanza. Ambia masharti ni kuoga. Sasa mimi nimekataa, nikamwambia mimi siwezi kuoga. Mimi nilimwandalia maji kawaida, akaniambia nimpe zile dawa zile alivyochanganya. Kiukweli kilichokuja kutokea hapa, hapana, ni ngumu kuongea kiukweli. Baada alivyoenda kuoga, nilivyomwekea maji akaingia bafuni kuoga, aligeuka chatu mume wangu. Nilipofungua mlango nikakuta tayari huku yuko tofauti, ameshageuka chatu, ila huku kichwa ni binadamu wa kawaida.
Kama kawaida bado tupo na yule dada Angel mchepukaji, kutokana na mkasa mkubwa wa mume wake ambaye kwa sasa yamefikia ambayo amekuwa madhara makubwa sana ndani ya nyumba yao, na tunachoelekea ni kama sasa tunaenda kuipoteza hii familia. Pole kwanza dada kwa mambo ambayo sasa hivi yanaendelea nyinyi.
Asante, nashukuru.
Leo umetuleta huku mbali kweli kweli, umtaki tena mmeo au kuna mchepuko wako mnakuja kukutana huko?
Hapana, sio mchepuko, huku ni kwa wazazi wangu.
Nyumbani kabisa.
Ndio.
Wanajua kwamba ulikuwa na zile tabia tabia au zile ulikuwa unazifanya kimya kimya?
Hawajui na hawajui kinachoendelea zaidi ya familia ya mwanaume kwa sasa.
Niambia sasa, uliniambia naenda narudi, amerudi, nini kinaendelea kwa sasa? Ukaniambia leo kuna jambo zito sana nitakuwa tuongea, lakini ni location nyingine sasa, sio nyumbani kule kwa mume wangu.
Nimewaita hapa kwa wazazi wangu na wao pia, kwa sababu waliniuliza ni kwa nini umerudi, sikuwaambia, ila nahisi kwa sasa kwa sababu wote tuko hapa watajua nini kinachoendelea. Mume wangu baada ya kupata tatizo ambalo alikuwa ameenda kulitafuta, maana nasema kwamba kulitafuta, ambalo alienda kulitafuta na akalipata. Alivyorudi tukafanya yale mambo yakawa yameenda tofauti na alivyotarajia. Kwa alivyorudi tena kule sasa kwenda Kongo kuchukua hizo dawa zake, kusema kwamba anaenda kutibu tatizo, kumbe anaenda kuongeza tatizo lingine pasipo yeye mwenyewe kujijua.
kuchukua dawa za Kutibu tatizo, kumbe anaenda kuongeza tatizo lingine kivipi sasa?
Kuongeza tatizo kwa maana huwezi ukasema kwamba mimi nakunywa Panadol kwa sababu nahisi tu mwili umechoka. Kumbe unavokunywa Panadol unasema kwamba nahisi mwili umechoka, inaenda kwa muda fulani inakuwa tayari imepoa, lakini baadaye ikirudi inarudi ule uchovu unarudi kwa mara nyingine tena zaidi zaidi na pale ambapo ulipokuwa unategemea kwamba utapona kabisa, kumbe ina maana umelipooza. Sasa yeye hakwenda kulipooza tatizo, bali kaenda kulitafuta lingine sasa ambalo ni jipya tofauti na lile.
Unatuambia kwa mafumbo sana, si wengine bwana wagumu sana kuelewa. Ukinywa Panadol unajua umepooza, kirudi narudi tatizo kubwa. Ndio nini sasa hiyo? Na wewe tunakukuta kwamba kuna tatizo kubwa.
Labda turudi nyuma kidogo. Iko hivi. Kwa mwanamke siku zote ndio anaambiwa kwamba anaanza tatizo ndani au analeta matatizo ndani. Lakini hawajui kwamba lile tatizo kwa yule mwanamke huwa huko nyuma kuna mtu anamsukuma, ambapo nenda uonekane wewe kwamba ndio una tatizo. Sawa? Sasa kama nionekane mimi na tatizo alafu yeye yuko nyuma yangu anajificha kwenye kivuli, watu hawamuoni, wanaiona sura yangu, nani anaonekana mbaya kama sio mimi?
Tayari sisi tunajua wewe ndo mbaya kwa sababu wewe ulikuwa unachepuka.
Umeona sasa kwamba mimi ndo naonekana mbaya, lakini all and all inabaki kuwa pale pale kwamba mimi siwezi kufanya jambo bila yeye kunilazimisha au kuniambia fanya jambo fulani. Sawa? Na ndio maana kuna shule, watu wanaenda shule ili wapate elimu. Huwezi kukaa nyumbani tu, kuna vitu utavielewa lakini kuna vitu vingine hautovielewa. Ndio maana watoto wanaanza kwenda shule, inaenda age na age mpaka unaposema kwamba nataka kwenda chuo sijui nini, vile ndio inavyokuwa. Sasa alivoleta dawa tukatumia kwa mara ya kwanza mpaka kwa mara ya pili kwamba fanya hivi na hivi na hivi, nikamfatisha ili tuwe matajiri, lakini haikuwa vile. Mwisho wa siku ikaja kuonekana kwamba yeye ndo alisababisha. Sawa. Sasa alisababishaje? Najua tayari nyuma ameshajua kwamba alisababishaje, kwamba ile issue ilitokea kwamba yeye alifanya vile ili tuwe matajiri au tuwe na maisha mazuri, kumbe baadaye yeye mwenyewe ndo anakuja kuharibu.
Kile kisa kilinisisimua sana kwamba mumeo alikuwa anafanya dawa ili mkewe uwe mchepukaji ukachukue nyota za wale wanaume. Hii ngumu hii.
Sio ngumu kama unatafuta maisha kwa mtu mwingine, ila kama wewe unatamani kuwa na kitu fulani wakati hauna kile kitu, lazima utakata shauri na utafanya hicho kitu.
Unajua sisi wanaume tumeumbwa kwa wivu. Mimi nione mke wangu namfumania kila siku, namfumania kila siku. Kweli wewe katika maisha ya kawaida hata wewe tu ungekuwa wewe ndo unamfumania mume, ungeweza kuvumilia?
Sasa kwa yeye pale nahisi au naweza nikasema kwamba haikuwa akili yake, kwa sababu yeye alikuwa anafanyishwa kwamba tumia hizi dawa, kuna 1 2 3 mtakuwa matajiri, kwamba labda fanya hivi mke wako atachepuka, zile nyota za wale wanaume ndizo zinazokuja wapi kwako, ili mambo mengine yaendelee. Ila alikuwa anafanya vile pasipo kujua kwamba mbele kuna tatizo au nini kitakachotokea mbele, kwa sababu alishaambiwa kwamba ukifanya hivi unapata utajiri, na akili yake ikawa imefocus kwenye nini? Kwenye utajiri.
Okay. Sawa, sasa akaondoka. Sasa baada ya pale ukasema imeshakuwa tatizo, siku hizi mnatokewa na vitu vya ajabu, mara majoka yanawatokea, mara nini. Akaenda Kongo akawa amekuacha. Kwanza vipi kipindi kile akiwa amekuacha pale nyumbani, yeye yupo Kongo?
Kikweli nilimuita mchungaji akafanya maombi ndani ya siku 3 nikalala vizuri, lakini baada ya pale tena sikurudi kanisani. Yaani nahisi yale maombi alisaidia ndani ya siku 3, kwa sababu yeye alikaa karibia nahisi kama sio wiki 3 mwezi. Nikashindwa, yani kiukweli. Nilishindwa na nikamwambia kabisa kwamba mimi natoka hapa nyumbani kwa sababu naona mambo yanazidi. Kwa nikamwambia mimi natoka nyumbani, aliniruhusu akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kwa wazazi wangu. Sitoweza kwenda tena kwa wazazi wako kwa sababu hili swala mpaka kwenu limekuwa ni tofauti.
Kawaje sasa?
Mimi nilivyorudi nyumbani akanipigia simu akaniambia kwamba yuko njiani anarudi ndani ya siku 2 atakuwa kashaingia Dar. Basi mimi nikaja nikaenda nyumbani nikafungua alivyoniambia nifungue makabrasha yake ambayo alitoka nayo huko kwa huyo mtu wake, nikafanya vile alivyokuwa ananifundisha, nikafanya. Bahati mbaya nzuri akaniambia kwamba mimi nioge, lakini nikashindwa. Nikamwambia mimi sitoweza kuoga kwa sababu tayari nimeshampokea Bwana Yesu.
Okay, ngoja kwanza. Umesema aliporudi alikuwa na makabrasha. Makabrasha alikuwa na nini? Hayo makabrasha unasema alifungua, ilikuwa ni nini? Mizigo, zawadi au nini au nini?
Makabrasha zilikuwa ni dawa ambazo alizotoka nazo Kongo.
Na hizo dawa zilikuwa na uhusiano gani na wewe sasa kwenda kuoga tena? Au ndo dawa zenyewe ilikuwa nitakuwa kazioge?
Yaani dawa aliniambia mimi nikaoge. Baada ya yeye sasa kurudi akaniambia kwamba mimi nimeshafika kule, nimemuelewesha yule ambaye alionipa dawa kwa mara ya kwanza, na mara ya pili nilivyochukua zikawa zimeleta madhara. Kwa hiyo tukitumia hivi vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatokea humu ndani vinakwisha kabisa. Ndio alichokuwa ameniambia hivyo.
Na masharti yake akawa sasa ni kuoga.
Akaniambia masharti ni kuoga. Sasa mimi nimekataa, nikamwambia mimi siwezi kuoga kwa sababu mimi sitaki kuoga, mimi dawa tayari nimeshampokea Bwana Yesu na nimeshaokoka.
Na yeye alikwambia mkioga zinaondoa nuksi au ndo mnapata huo utajiri sasa, au ndo yanatoka yale mambo yalikuwa yanawatokea yale miujiza miujiza ajabu?
Yeye aliniambia tunarudi, yani tunarudi kuwa kawaida kama vile tulivyokuwa mwanzo, lakini yale mambo ya ajabu ajabu kuhusu wale wanaume waliokuwa wanaingia ndani wanakuwa hawatokei tena.
Wewe ulikuwa unataka uendelee kuwaona wale wanaume ndio maana ukakataa kuoga?
Hapana, kwa kweli sikutaka kuendelea kuwaona kwa sababu mimi ndo nilikuwa napata shida, sio yeye.
Baada ya kukataa kuoga alikuwa yeye na hali gani? Alikubali tu kirahisi kwamba acha usioge au ilikuwaje kwaje?
Baada ya mimi kukataa kuoga, yeye alivyokuja kuoga.
Alikuja sasa kuoga yeye au ni wewe ndio ulimwandalia maji au ilikuwaje kwaje mpaka anafikia kuoga?
Mimi nilimwandalia maji kawaida, akaniambia nimpe zile dawa zilikuwa kwenye mfuko wa nini bahasha, nikampa, akachanganya kwenye maji. Alivyochanganya, kiukweli kilichokuja kutokea hapo,
Ilitokea nini? Si changanya dawa tu kwenye maji.
Nini kilichotokea sasa?
Hapana.
Hapana nini sasa? Kwa sababu nasema alisema uoge wewe ukakataa akaoga yeye. Sasa kioga yeye kuna shida gani?
Ni ngumu kuongea kiukweli.
Hizo dawa tu za kuoga ndio inakuwa ngumu kuongea au kuna nini? Kuna jambo linajificha?
Baada alivyoenda kuoga, nilivyomwekea maji akaingia bafuni kuoga.
Pole pole.
Aligeuka chatu mume wangu.
We. Siku hiyo aligeuka chatu, yani muda huo wakati anaoga aligeuka chatu. Kwamba ulimuona amekuwa chatu au ni kweli aligeuka chatu au macho yako ndio amekuonyesha kwamba amekuwa chatu?
Sio kwamba ni uongo, ina maana alishindwa kutoka ndani. Aliniita tu sauti moja ya ukali. Nilipofungua mlango nikakuta tayari huko yuko tofauti. Nikashindwa kuvumilia na mimi pia nguvu zikaniishi. Nikawaita wazazi wake waje.
Ngoja, alikuwa anaogea wapi? Ni pale wakati anazichanganya hizo dawa ndo aliogea hapo au kulikuwa kuna sehemu ambayo ulimpelekea maji akaogea kwamba ni bafuni au vipi?
Ilikuwa ni bafuni, ila ndoo aliileta kwanza chumbani kwetu. Akakoroga dawa alafu akaingia nayo chooni.
Na amegeuka chatu mwili mzima au kuna sura inayoonekana kwamba ni yeye?
Huku juu ni yeye.
Sio kwamba labda kuna joka limemmeza, yani labda tuseme amemezwa.
Hajamezwa kiukweli. Ni yeye kabisa, kwa sababu leo ni siku ya tatu. Mungu hajaamka pale alipokuwa amekaa.
Aise, pole sana. Ngoja, wakati unaenda kufungua mlango ulimkuta akiwa tayari kashageuka chatu, yeye akiwa anaongea labda anafanya nini? Au amegeuka chatu uso unaonyesha ni yeye lakini hata kuongea ongea?
Ameshageuka chatu, ila huku kichwa ni binadamu wa kawaida. Kwa hiyo kuongea anaongea, lakini nilipofika siku ya pili alisema kwamba hawezi kuongea kwa sababu huku chini kuna mwelemeo.
Ni mkubwa kiasi gani kwamba uko bafuni labda mnaweza mkaingia au amwingia hata kutoka basi, kwa nini sasa atoke?
Yaani hatuwezi kumtoa. Ni amekuwa ni mzito. Yaani kiasi kwamba yani nahisi na yeye mwenyewe pia anajaribu kugeuka lakini anashindwa. Kwa sababu kuanzia huku kote.
Hey, ikawaje sasa pale baada ya wewe kufika? Umeshafungua mlango mbona amekuwa chatu? Nini kiliendelea?
Niliwaita wazazi wake wakaja, nikawaonyesha mtoto wao jinsi alivyo. Wakataka kunipeleka polisi kwamba mimi ndo nimesababisha. Lakini yeye alitikisa tu kichwa akikataa kwamba mimi wasinipeleke polisi. Sasa kuna mvutano. Baba yake mzazi anataka kwenda kwa mganga kienyeji. Mama yake mzazi anataka kwenda kwenye maombi. Kwa hiyo hapo wanavutana kwamba nani aanze na nani aishindikane. Lakini mimi niliwaomba kwamba twende kwa mchungaji au tumuite mchungaji aje nyumbani.
Na ugumu sasa unakuwa wapi kufanya tu maamuzi mpaka mbishane bishane kama familia wakati mtu anaendelea kuteseka?
Mimi ndo naelekea kwamba ndo nilosababisha hilo tukio lote.
Na maana sasa lawama zote sasa unabebeshwa wewe.
Nabebeshwa mimi, sio yeye tena. Yeye hayupo. Ila angekuwa anaongea basi angeongea kusema kwamba mke wangu hahusiki na hicho kitu.
Sawa, unanishangaza sana. Sasa imekuwaje sasa mpaka utoke kule uje huku kwa wazazi na unajua mmeo yupo katika matatizo au ndo wanawake mnakaga hata kipindi cha raha kwenye shida kama hivyo mnakimbia?
Kiukweli nimeshindwa kukaa pale kwa sababu ndugu wa mwanamume wamenijia juu, kama nilivyokuambia awali kwamba mimi ndo inasemekana tatizo Pale kwenye ile familia kwamba mimi nimesababisha mpaka mtoto wao amefikia hatua hiyo, lakini sio kweli, yeye ndo alianza. Mimi sikuyajua hayo kwamba kuna dawa Kongo zipo hivi.
Siku hizi kuna simu hizi digital, mmeshindwa hujampiga hata picha tu tuone labda amekuwaje.
Hapana, kwa kweli yule ni mme wangu na atabaki kuwa mme wangu.
Ina maana zile dawa zilivyoletwa ilitakiwa wewe ndio ugeuke chatu au ilikuwaje? Kwa sababu lengo ilikuwa ni wewe uoge.
Sasa hapo ndo sijajua kama ni mimi nilitakiwa nigeuke chatu au labda alikosea yeye masharti tena akaoga akageuka yeye chatu, sijajua.
Wewe ulihisi labda hizi dawa nikioga kuna kitu cha ajabu kitanitokea, wakati unasema mmeo alikuwa amelenga kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi wenyewe muondokane na matatizo.
Mpaka sasa hivi nakusudia hilo kwamba yeye alisababisha mimi niwe hivyo, lakini Mungu amenionyesha kwamba hii sio ya kwako, itamrudia mwenyewe.
Watu wanavyochukulia lawama ni kwamba wewe ndo mwenye tatizo, hasa kubwa analohisi nini? Kwamba labda ulikuwa unamloga au ufanyeje? Kwa sababu tulisikia mwanzo taarifa kwamba wewe ulikuwa unamfanyia dawa mmeo ili akupende, ulikuwa unamfanyia limbwata ndio maana akageuka chatu. Tulishasikia haya mambo kama siku mbili zilizopita hivi kwamba kuna dawa umezifanya mmeo ndio yamemfika yaliyofika.
Walisema, lakini hawana uthibitisho kwamba mimi nilikuwa namroga mume wangu.
Lakini kuna maneno haya yanaongelewa sana kwamba wewe ulikuwa unataka kupendwa na mmeo, sijui ukataka kufuta dawa ukamwekea, akamwambia sijui mganga akwambia kamwekee dawa kwenye maji, umemwekea ndio mambo yamegeuka hivi.
Ni kweli, lakini mimi sikuwahi kwenda kwa mganga. Yeye ndo aliniletea dawa ndani, fanya hiki na hiki mke wangu. Mimi nikafanya, lakini sio mimi kusema niende kwa mganga ili mume wangu anipende. Mapenzi yapo tu, kama anakupenda anakupenda, na kama hakupendi hakupendi tu.
Tatizo moja ni kwamba wifi zako wao hawataki kuja kuonekana mbele ya kamera, wakwe zako hawataki, lakini wangekuwa wanataka, nafikiri hii story watu wengi wangekuwa wameshaijua tayari, kwa sababu lawama zimekuwa ni nyingi. Angel kasababisha ndugu yetu ndio hivyo kageuka chatu, kawa hivi kawa hivi. Bahati mbaya sasa tunausikia upande mmoja tu, yani kwa watazamaji unaowafikia ni upande mmoja tu kwa kwamba wewe ndio unakubali kwa sababu ya kujielezea, kwa sababu ya kujiosha kwa hilo tatizo lililokukuta. Vipi mwenyewe moyoni unakabiliana nalo vipi kwamba wanavyokujaji wanavyokuhukumu kwamba wewe ndio umefanya hilo jambo, umemharibia mmeo, lakini wewe ukweli wote unaujua na mmeo ukweli wote anaujua.
Mimi naamini mume wangu akipona panapo majaliwa ndo atakaye kuja kusema ukweli kwamba mimi ndo nasababisha au yeye ndo anasababisha.
Hatuombei, lakini anaweza akafa bila hatuwezi kutoka ujua ukweli. Kumbuka hata mmeo hatujawahi kuongea naye.
Naamini hivyo atapona tu.
Kuna mtu yeyote mwingine anayejua kwamba nyinyi mlikuwa mnafanya mambo ya kishirikina, mmeo alikuwa mnasaidiana na wewe kufanya mambo ya kishirikina kabla hajamkuta, au ndio mlikuwa mnajua watu wawili tu?
Kabla hujafika hapa, kuna mtu nilikuwa naongea naye kwenye simu, nilimuelewesha kwamba kuna 1 2 3 kuna tatizo limetokea. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri hakutaka kusapoti. Akawa ananikandamiza, ni rafiki yake. Nikamwambia gundua kwamba kipindi cha nyuma mlikuwa mnakuja kwangu mnafurahi na mnaenda wote kazini. Je, leo amepata tatizo unakuja kuniambia kwamba huhusiki na wala hujui lolote kuhusu rafiki yako. Unategemea mimi naweka picha gani? Ina maana yeye pia anajua ila hataki kusema ukweli.
Kwa kwamba inawezekana huyo rafiki yake ndo anajua, labda ndo atakaye kuja kukuokoa wewe na ukweli. Kwa sasa hivi watu wengi sana wameshikilia ile kwamba wewe ulikuwa unamloga mmeo.
Ndiyo, ndo anajua hivyo. Na mimi naamini kabisa kwamba siku akija kujua kwamba mume wangu ndo alikuwa anasababisha haya yote mpaka nimefikia hatua hii. Sasa mimi na wao sijui atakayekuwa anamwangalia mwingine mwenzie vibaya ni nani.
Okay, japokuwa tunajua kwenye ndoa inatakiwa mke atuze siri za mumewe na mume atuze siri za mkewe. Wewe hata siku moja kwa nini hujawahi kuwashirikisha wale ndugu wa karibu, hata ndugu zako wewe, wazazi wako, au hata wale wazazi wa mmeo, au hata maofisi zako kwamba jamani, kaka yenu anafanya kuna mambo ya kichawi yanaendelea humu ndani, kaka yenu amesema anatafuta utajiri, kwa sababu inawezekana hata angewaoa ndugu zake wakasema ameshirikiana na wewe.
Niliamua kulibeba hili swala kwa sababu yule ni mume wangu. Sitakiwi kila kitu kukitoa kwenye familia.
Lakini ule ni uchawi.
Ni kweli, unatakiwa udili na mume wako ndani.
Wewe ulimkatalia kwamba mume wangu mimi sihitaji kuwa na utajiri wa kichawi kichawi?
Nilimwambia ndiyo baada ya matatizo kuanza kutokea, kwa sababu mimi nilikuwa sijui.
Kabla matatizo hayajatokea, wewe ulikuwa unautaka wewe utajiri? Ile serious utajiri ulikuwa unautaka, ulikuwa hutaki?
Hakuna mtu ambaye hataki pesa au hataki maisha mazuri kiukweli. Hata wewe pia unahitaji maisha mazuri.
Kwa kweli hata wewe mwenyewe kama ingekuwa imefanikiwa ilikuwa safi tu.
Nashukuru kama ingekuwa imefanikiwa ingekuwa ni vizuri kabisa, sikatai.
Lakini mna watoto, ingetokea labda mume anakuambia sasa hivi natakiwa tuwatoe watoto kafara, au labda unakuta tu watoto na nani hivyo wanaenda, wewe unajua labda mambo tu ya kawaida, lakini kumbe ni kafara za wewe na mmeo, na mwisho wa siku inakuja kuonekana mama naye alikuwa anashirikiana na baba wa watoto kusababisha yanayotokea ndani.
Hilo ni jambo lingine tena, kutoa kafara watoto. Lakini inabaki kuwa pale pale kwamba familia ikishakaa cabinet kwamba kuna moja mbili tatu, lazima kuwa kuna mvutano, mmoja anakubali, mmoja anakataa. Mimi binafsi ningekataa, ila najua yeye kwamba angetaka na angefanya.
Sasa umerudi kwa wazazi nyumbani kwenu huko, wao wana msaada gani kwenye ndoa yako kuhakikisha mumeo anapona? Labda
Wananiambia niende kwenye maombi tu, hamna kingine.
kifupi wanajitoa sasa au
Hawajitoi, wananisapoti.
wanakusapoti kwa kuambia tunaenda kwenye maombi? Kwa nini labda msishirikiane, mfuate yule mume mkafanye hivi, mchukue hata mchungaji pale? Kwani si wewe ni nyumba yako ile, ukimpeleka mchungaji kuna shida gani?
Hatuwezi kupeleka mchungaji wakati familia yake haitaki. Kwa hiyo tuko kwenye hizo process ambazo sisi tunatakiwa twende kinguvu pale. Familia ya yule mume wangu hawataki. Yaani mama yake anataka lakini mume hataki. Kwa baba mkwe wangu mimi anataka kwenda kwa waganga, lakini mama mkwe anashirikiana na mamangu ili waende kwa mchungaji
Ni maneno yapi hasa ambayo wanaongea ambayo wewe unaona yanakuumiza ambako unahisi kweli hawa hapa mimi wananichukulia vibaya?
kusababisha mume wangu kuwa kwenye hali ile.
Wamemloga mtoto wetu, au wanakuambiaje?
Wananiambia mimi ndo nimesababisha, mimi ndo nimemroga mume wangu, nimefanya tofauti vitu ambavyo haviendani na maadili.
Mawifi nao wapo juu au kuna ambao wanakutetea?
Hakuna mtu ambaye ananitetea kwenye ile familia.
Wewe ulikuwa upatani nao?
Sijawahi kugombana nao, ni wenyewe tu labda kwa sasa hivi imetokea hivi, lakini hakuna mtu ambaye nina hasira naye au nishawahi kugombana naye kwa kitu chochote.
Ndoa bwana zina mitihani mingi sana, labda ndio maana tunafika hapa tulipo. Anyway, watoto sasa wapo katika hali gani?
Watoto ninao.
Umekuja nao huku manake shule
Ndio. Shule nimeombea ruhusa tu, kwa ndani ya wiki moja tutajua cha kufanya.
siku tatu zote sasa mmeo amekuwa akiishi manake bafuni. Kuna uwezekano wa kwamba anakula chakula chochote au inakuwaje sasa?
Siku ya kwanza nilimpelekea chakula akakataa, siku ya pili alikataa. Sasa sijajua ile kwa siku ya tatu ambayo mimi nilivyoondoka, nilivyomwacha, sijui huko nyuma kinachoendelea.
Vipi sasa unatarajia nini, atapona au kwa hali wewe uliyomuona, kwa sababu wewe ndio uliyemuona, unaonaje atapona au itakuwaje?
Kwa imani ya Mwenyezi Mungu na imani atapona na atarudi kuwa kama kawaida.
Akipona mnarudi kama kawaida, mnaendelea na maisha yenu.
Sijajua, lakini mimi niko tayari kumsamehe mume wangu tukaendelea maisha.
Watu wanasema wewe ndio mbaya, alafu wewe ndio unasema upo tayari kumsamehe.
Sasa watu, mimi najali maisha yangu na mume wangu. Kama yeye akisema mke wangu rudi tuendeleze gurudumu hili, mimi nitarudi.
Unakabiliana vipi na maneno ya watu labda hawa ambao sasa hawaelewi nini kinachoendelea?
Ninachokwambia saa hizi nimebadilisha laini, nimeweka laini nyingine, ile nimeweka kwanza pembeni kwa sababu nilikuwa natukana mpaka kwenye simu.
Kwenye simu natumiwa message au anakupigia?
Mtu akituma message akiona simjibu atapiga. Ukipokea namba ngeni anakushushia matusi. Sasa unafanyaje?
Ungekuwa labda una uwezo wa kurudisha muda nyuma, nini ungeenda kurekebisha nyuma ya muda kabla haya mambo hayajatokea?
Ningemwomba tu mume wangu msamaha, asingerudi tena kule. Au ningemkataza asirudi tena Kongo kwa mara ya tatu kwenda kuchukua hizo dawa.
Na hilo gari umesema yeye ni dereva, hilo gari labda huwa anakuja na paki nyumbani au ndo analiacha huko sijui gereji, sijui kwenye yadi za magari yao.
Huwa anaweka kwenye yadi yao ya magari.
Kwa hiyo gari alipo mabosi wake hawajaja labda kuulizia vipi huyo dereva wetu kwa.
Mimi ndo niliwapa taarifa kwamba dereva wenu kuna tatizo 1 2 3 ile siku ya tatu, lakini si kwa ile mchanganyiko nilokuwa nimeupata pale sikuweza kufanya chochote.
Wewe wakati unatoka kule nyumbani ulikuwa unategemea kwamba hapa sasa hivi nayakimbia haya matatizo, au ulikuwa unajua kwamba naenda kule nyumbani kujipanga kutafuta njia ya kuyatatua, au imekuwaje kuwaje wakati wewe unaondoka pale? Umeondoka kwa hasira tu kwamba mimi sitaki tena hapa watu nisije nikagombana nao ni nini?
Sikuondoka kwa hasira na wala sikuondoka labda niseme kwamba labda nimefukuzwa. Yaani yale mambo niliona yanaendelea mle ndani, nahisi labda mtu mwingine yoyote kwa hasira zake angenidhuru.
Kwa hiyo nikaona tu bora nitoke nikapumzike, sikwenda sehemu nyingine.
Unataka kuniambia kwamba sasa hivi wakwe mawifi wamehamia sasa kwenye nyumba yako?
Wote wako pale.
Ndio unamwangalia huyo jamaa hapo.
Ndio.
Jamaa sasa atakuwa amegeuka kama kituko fulani, yani kama maonyesho fulani, watu wengi majirani pale, kuna watu ambao wanakuja wanazunguka wanashangaa.
Imekuwa kama ni onyesho, kama vile maonyesho ya Sabasaba kwamba tunaenda kumwangalia mnyama, ila naamini sidhani kama wanaweza karuhusu hicho kitu kifanyike. Ila kwa sababu wanataka kunikomesha mimi, inaweza ikawa ni hivyo.
Ningetamani kufika hapo nijionee mwenyewe mambo yanayoendelea.
Wakisema tu wanaruhusu watu kuingia, mimi nitakupigia simu twende huko.
Mpaka umekimbia ndugu yangu. Vipi sasa hivi sasa kwa huko nyumbani labda wazazi wanasemaje? Wanapoona wewe upo nyumbani mtoto wao, unajua wazazi wao wanafurahi watoto wao wakishaolewa waendelee na maisha yao. Sasa unapotokea tena unarudi nyumbani tena, sio unarudi kusalimia, unarudi kwa sababu ya matatizo ya ndoa, huwa inakuwa ni shida sana. Wazazi labda wanakuangaliaje?
Naamini wanaumia ila wanashindwa kuniambia. Na hakuna mzazi anayependa kumuona mwanae yuko tofauti kwenye maisha au amepata janga lolote akashindwa kumsaidia. Mama alikaa na mimi chini na kuniuliza kwa kina, nikamuelewesha na nikampa situation nzima ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Akaniambia nitajaribu kuongea na babako kama itawezekana, au kwamba ikishindikana tutajua ni nini la kufanya. Lakini mama akaniambia usife moyo, tupo pamoja mwanangu, nipo na wewe, sitokuangusha. Kama wakisema urudi, basi tutafuata taratibu zote.
Kuna wale ambao wanakuwa labda marafiki wanafiki, wale mashoga zako wale wanaosemaga alijifanya ameolewa sasa kiko wapi? Wapo wanaokuja kidogo kukupa hata pole kwa mikasa hii inayoendelea.
Alikuja mmoja tu.
Kasa anasemaje?
Aliniuliza kwamba ni kweli nimefanya, nikamwambia sijafanya. Na akasema kwa sababu nakufahamu, tumecheza wote toka utotoni mpaka sasa. Kwa hiyo sidhani kama hiki kitu kinaweza kikakubadilisha ukawa ni wa tofauti vile ambavyo tunavyokujua wewe. Nikamwambia mimi hakitonibadilisha. Ila naamini kama Mungu ana mpango sahihi na mimi, basi itafika wakati na saa kila mtu atajua ukweli.
Najua kwamba wewe hukumloga mmeo.
Ndio.
Hakuna maex hapa wanakuja, bora tu ungeolewaga kwangu.
Amna, kwa sababu sasa hivi sipatikani kwa namba ile ambayo ni ya kila siku, na ndio maana hata wewe nilikupigia kwa namba tofauti.
Ndio. Okay, kwa shida kweli. Unategemea ukae hapa nyumbani kwa muda gani kabla hujarudi tena kwa mume?
Nakaa kwanza siku 7. Nikiona zimepita siku 7 kama nitakuwa niko vizuri, nitamwambia mama nisindikize kwanza mara moja.
Ukamshughulikie mume.
Ndio.
Hivi ni mtu kweli akigeuka chatu anaweza kweli uwezo wa kuishi kweli kwa muda wote anaoendelea kuishi, na kama kula haieleweki na kula nini?
Unajua Mungu, mwache tu aitwe Mungu. Na wanasemaga Mungu ni fundi. Kama ipo, ni ipo. Na kama alipangiwa kufa kwa sababu ya ile adhabu anayopata, basi atakufa. Lakini kama alipangiwa kuishi, kufundishwa kwamba hautakiwi kufanya jambo 1 2 3, simama kwenye njia yako iliyo sahihi, basi atarudi kwenye hali yake ya kawaida, naamini hivyo.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri kuna kitu unajifunza hapa kwamba katika maisha wakati unatafuta, hebu jaribu kuridhika na kile unachokipata. Basi hata kama uridhiki, usiridhike, lakini tafuta kwa njia halali. Hizi njia usizozijua kidogo inakuwa shida. Hii ndo mikasa ambayo imekuja kumkuta dada yetu Angel hapa. Kwanza tulianza kwa mkasa wake mmoja wa kusema anahofia sana maisha yake kwa sababu amefumaniwa zaidi ya mara 10 na mume wake hamuulizi chochote. Kumbe mume wake bwana, yeye alikuwa anajua kila kitu, ila dada hapa yeye alikuwa hajui, mpaka akawa anamuita mtaani Angel mchepukaji. Mwisho wa siku inakuja kuonekana kwamba ni mume ndiye alikuwa anamroga dada ili awe anaenda kuchukua nyota za wanaume wengine alafu asaidie ile familia yao iwe familia ya kitajiri. Angel, vipi mtu sasa hivi akikushauri bwana, akija kukuomba ushauri, Angel vipi unaweza kunishauri mwenzako niende kwa mganga? Basi sio labda kutafuta utajiri au labda umkute kama wewe na mume wako, kutafuta tu labda kumtuliza mume wangu. Kuta mume wake hajatulia.
Maisha yapo hivi, kwenye mapenzi hakuna ushauri hata siku moja. Yaani usifikiri mimi nikakushauri wewe uachane na mke wako, au nikakushauri wewe kwa sababu mnagombana na mke wako kila siku, nenda katafute mwanamke mwingine huko mchepuko uwe naye. Huyo ni uongo. Kwa sababu Mapenzi ni kitu kingine tofauti na maisha ya uhalisia wa binadamu ya kila siku. Sawa. Unapomshauri moja, mbili, tatu, fanya hivi, fanya hivi, anaweza akafanya, lakini baadaye yale matatizo yanakurudia wewe kwa sababu wewe ndio umesababisha ule ugomvi mle ndani. Ila ungemwambia mimi siwezi ni kukushauri chochote, fanya wewe kwa akili yako inavyokutuma, sidhani kama kungekuwa kuna ugomvi kwenye maisha ya binadamu ya mapenzi kila siku.
Kwa hiyo kwenye mambo ya kusema labda epuko waharibu ndoa ya rafiki yako au wasiharibu, wewe hutaingilia, utawaacha tu wewe mwenyewe awe na maamuzi yake mwenyewe.
Mimi siwezi kuingilia mapenzi ya mtu hata siku moja.
Okay, umepitia hivyo shida hivyo, lawama nyingi, watu wengi wakikushangaa mwanamke gani unachepuka, wewe kipindi kile unasema napenda hela, lakini wewe ulituambia kabisa napenda hela. Ni wewe mwenyewe kulikuwa na kitu kilichokuwa kinasababisha useme napenda hela? Kwa sasa hivi sasa unavyojiangalia na kipindi kile ulipokuwa unasema bwana mimi hapa nachepuka na mwacha mume wangu hivi kwa sababu natafuta hela. Sasa hivi amekuja kukuta na ukweli wote sasa hivi unajua.
Yaani kwa kipindi kile ilikuwa sio akili yangu, ni mume wangu ndo alosababisha hiyo tafaruku yote ambayo mpaka sasa hivi imetokea. Na sikuwahi kusema labda naweza nikamsaliti mume wangu kwa namna moja ama nyingine.
Watu wanatamaa bwana. Watu wanatamaa. Lakini kwa mfano ile nyumba mlikuwa mnaishi, si mmejenga kabla hata ya mambo ya kichawi kichawi yajaanza?
Tulijenga kabla ya.
Baada ya haya mambo ya kuwaza, labda kuna kitu chochote ambacho mmefaidi kwamba kweli sasa tumevuna kutokana na haya mambo yaliyotokea, labda hivi tulivyokuwa tunatumia hizi dawa, mimi nilivyokuwa nachepuka chepuka?
Labda mimi kwa kuvuna ni kiwanja tu ambacho alichonunua basi.
Hicho tu.
Ndio.
Okay, labda kwa kumalizia, nini unaweza kuongea hasa kutokana na lawama ambazo unapewa? Kama kawaida yenu wanawake mnapewaga lawama sana, unaweza kuongea nini tunapomalizia?
Tuendelee tu kupewa lawama, lakini kiukweli hawajui kinachokuaga ni nyuma yetu ni kitu gani. Mwingine anaweza akasema kwamba aliyataka, kwa nini hakukataa? Sawa. Sasa kuna vitu viko hivi, mwanamke siku zote ni kutupiwa lawama. Mimi nitakataa leo, lakini mume wangu atatoka ataenda kwa mchepuko, atamwambia kwamba mke wangu kakataa 1 2 3. Sawa? Kwa hiyo naomba wewe unisaidie. Mchepuko hajamsaidia?
Ndio.
Nitaonekanaje mimi?
Unaonekana mbaya, labda kiburi kwa mmeo.
Umeona? Kwa hiyo issue ndio inapokuja hapo. Kwa nini nikatae? Nikakubali kwamba mume wangu mimi niko tayari kukusaidia, tusaidiane.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.